Wiki moja nyuma kuna tukio kubwa ambalo alilifanya msanii mkubwa wa Bongo Flava nchini Tanzania kutokea mjini Mbeya ama jijini Mbeya, ambaye anaisumbua Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, anamaanisha Rayvanny Vanny Boy, mkali wa ngoma hit na ngoma kali kabisa ambazo zinafanya vizuri kwa sasa. Katika Instagram page yake alifuta posti zote zote ambazo aliwahi kuposti tokea anaanza kufanya muziki, tokea anaanza kufahamika, alifuta zote. Kama wiki moja hivi imepita pakiwa pakavu kabisa. Watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi, maswali kibao, watu wanajiuliza nini na kunani kinaendelea. Leo kama masaa kadhaa hivi yamepita, ameweza kuposti picha moja tu katika page yake ambayo inamuonesha mtu ameshikilia upanga katikati ya moto, na moto ni mkali kwelikweli, upanga wa moto na nguo nyeusi, alafu haonekani ni mtu wa aina gani. Hii kitu imezua maswali mengi sana kwa mastaa tofauti tofauti na baadhi ya watu ambao wanafuatilia muziki mzuri. By the way, imezua story kibao sana, na kuna comment hapa, mtazamaji wa Siri Classic, baadhi ya mastaa wameweza ku comment, naweza nikakusomea kwa namna moja ama nyingine, kama nitazipata on time nitaweza kukusomea au vipi bwana eh? Kama Linux Sunday Mjeda ameandika kanyaga twende, Dulla Makabila pia naye kaandika pale, lakini akina Esma Platnumz, yani crew nzima ya Wasafi na watu wengine wameandika maneno tofauti tofauti. And by the way, kulingana na zile story ambazo unaziona mtandaoni, kuna stories hapa na pale kuhusiana na Rayvanny, kuhusisha na masuala fulani ya Harmonize, kuna speech za Rayvanny zina trend humo mtandaoni nini na vitu kaa hizo, lakini pia kuna stories za Diamond pia, CEO, tuseme bosi pia zinaendelea pia, na unaangalia hichi ambacho Rayvanny kakiweka, either ni ngoma ama kuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea kwa sasa hivi ambacho sisi hatufahamu, hatuwezi jua. Inawezekana kama utakuwa na mtazamo wako wowote ule, unaweza ka drop comment yetu kwenye page yetu hii ya Instagram, ama unaweza uka drop comment yako hapa hapa katika channel yetu ya Siri Classic TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa niaba ya crew yangu nzima, mwanangu D Baisa, mwanangu IM Kasa, Kasbi Chale, mimi naitwa J Waladha Mikandamizo pale Instagram. Asante kwa wote ambao mnaendelea ku make vitu kutoka kwetu. Hii ni Siri Classic and bye bye, see you.